Mtazamaji, karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja kutokea Arusha, sehemu ambayo inafahamika kama King'ori, ambapo ndilo sehemu ambayo imetengwa rasmi kwa ajili ya kuianza ama kulianza tamasha letu la Land Rover Festival 2024. Ni tamasha ambalo kimsingi tumelisikia sana kwenye vyombo mbalimbali vya habari, tumeyaona matangazo yake sehemu tofauti kwenye majukwaa tofauti, lakini yote kwa yote hatimaye leo tarehe 12 ya mwezi Oktoba mwaka 2024, basi ndio siku ile ambayo tulikuwa tukiisubiri sote kwa hamu, siku ya kuweka historia ya dunia, siku ya kuweka kumbukizi isiyosahaulika miaka na miaka, siku kubwa ya kusherehekea mafanikio ya Watanzania, siku kubwa ya kutuunganisha sote wana Afrika sehemu moja kwenye kanda yetu hii ya Afrika Mashariki katika mkoa wa Arusha ambao ni kitovu cha utalii nchini Tanzania. Na rekodi ambayo inazungumzwa ni rekodi ya kitabu maarufu kabisa ulimwenguni, kitabu ambacho kinafahamika kama Guinness World Records. Hiki ni kitabu ambacho, mtazamaji, kimebuniwa ama kipo miaka na mikaka mahususi kabisa kwa ajili ya kutunza kumbukumbu, kumbukizi na rekodi mbalimbali za vitu tofauti ulimwenguni kote, ikihusisha binadamu, ikihusisha viumbe, ikihusisha baadhi ya vitu pamoja na masuala mengine mbalimbali ambayo yamekuwa yakitokea kote ulimwenguni. Sasa rekodi hii ambayo inakwenda kuvunjwa hii leo ni rekodi ambayo inakwenda kukutanisha magari chapa ya Land Rover, iwe ni Range, iwe ni Land Rover yenyewe, iwe ni Defender na vizazi vingine vyote vya chapa ya Land Rover kutokea kote nchini Tanzania, kutokea barani Afrika, lakini pia hata nje ya Afrika. Sasa rekodi ambayo ilikuwepo ni rekodi ambayo iliwekwa mwaka 2018 na rekodi yenyewe iliwekwa kule nchini Ujerumani. Ujerumani wenyewe mwaka 2018, mtazamaji, walifanikiwa kukutanisha magari chapa Land Rover yanayokadiriwa kwa 632. Magari haya yalikutanishwa pamoja kwenye tukio kubwa ambalo lilifanyika nchini Ujerumani miaka 6 iliyopita. Lakini nyuma yake pia nikufahamishe tu kwamba Ureno ndiyo ambayo ilikuwa ikishikilia rekodi hii ya kukutanisha magari chapa ya Land Rover. Sasa hii ilifanyika miaka mingi kidogo. Wao Ureno walifanya tukio hili mwaka 2014 ambayo ilikuwa ni rekodi ya kwanza iliyonakiliwa na kitabu hiki cha Guinness, ambapo taifa la Ureno lenyewe lilikutanisha magari takriban 516 kwa wakati mmoja ambayo yalikuwa yametengeneza urefu wa kilomita zaidi ya 7.4. Kwa hiyo Ureno ilikuwa ni mwaka 2014, baadaye ikaja ikafuata taifa la Ujerumani mwaka 2018, na leo mwaka 2024 tunaizungumza rekodi nyingine ambayo kutoka nchini Ujerumani inakuja kufanyika ama inakuja kuvunjiwa katika mkoa wetu huu wa Arusha ambao unapatikana nchini Tanzania, kaskazini mwa nchi hii ambayo iko upande wa Afrika ya Mashariki. Kituo chetu cha pili kwa siku ya leo kitakuwa ni maeneo ya Philips pale kwenye mataa, na baada ya kutoka hapo basi tutakuwa tunaelekea upande wa pili wa roundabout nyingine ya Impala. Kwa hiyo kama uko Impala, kama uko Philips, basi jaribu kujiongea tu mitaa hiyo ya barabarani kwa ajili ya kusherehekea nasi mafanikio ambayo tunayazungumza kwa siku ya leo. Mara baada ya kutoka Impala roundabout, basi kituo kingine cha nne ambacho kitakuwa kinafuata ni eneo la Clock Tower pale roundabout. Hapo ndiko ambapo utakuwa kituo chetu cha nne. Tutakatiza mitaa hiyo pia kwa ajili ya kusherehekea mafanikio ambayo tunakwenda kuiandikisha kwa siku ya leo. Na baada ya kutoka hapo basi utaelekea upande wa kulia ambapo itakuwa ni barabara ya Sokoine, maarufu zaidi tunaita Sokoine Road, ndiko ambapo kitakuwa kituo chetu cha nne. Na tukitoka hapo basi kwenye kituo chetu cha tano, kituo chetu cha sita kitakuwa ni mtaa wa Swahili, kimombo wanaita Swahili Street, ndicho ambacho kitakuwa kituo chetu cha sita kwa siku hii hapa ya leo, mtazamaji. Kwa hiyo kama uko maeneo hayo, basi nikusihi sana uweze kujitokeza pembezoni mwa barabara, tusherehekee mafanikio haya pamoja, tufurahie Utanzania wetu, tufurahie rekodi hii ambayo tunakwenda kuiweka pamoja, lakini kadhalika pia tuweze kushuhudia ile ndoto ambayo ilikuwa ni ndoto ambayo inawezekana wengi walikuwa wafikiri kama ingeweza kutimia, basi ikiwa inatimia kwa siku ya leo. Sasa kituo chetu cha sita, mtazamaji, nimekujuza kwamba ni Swahili Street, Na baada ya kutoka hapo basi tutarejea upande wa kushoto pale kwenye mnara wa Mwenge. Hichi ni kituo chetu cha saba, na hapa ndiko ambapo tutakuwa tunapita pia kuelekea mtaa wa Makongoro. Na nakutajia vituo hivi mtazamaji, ili kama uko maeneo hayo ya karibu basi uweze kujitokeza karibu kabisa na barabara, uweze kushuhudia mpangilio mzuri kabisa wa Land Rover hizi ambazo zinakatiza viunga mbalimbali vya jiji vya la Arusha, lakini kadhalika pia uweze kusherehekea nasi mafanikio haya ambayo tunakwenda kuiandikisha leo kwenye kitabu cha rekodi duniani, kitabu cha Guinness cha kuwa na magari mengi zaidi kwa wakati mmoja katika eneo hili la jiji la Arusha. Mara baada ya kutoka kwenye kituo cha ama mtaa wa Makongoro, mtazamaji, tutakuwa tunaelekea roundabout ya Florida. Na hayo ambayo unayoona mtazamaji ni magari chapa ya Land Rover ambayo yote haya yamejipanga njiani kwa ajili ya paredi hii maalum kabisa ambayo tunaizungumza, paredi ya kwenda kuweka rekodi ya Land Rover Festival 2024, mkusanyiko wa magari chapa Land Rover zaidi ya 1000 ambayo yanakwenda kunuia kuweka rekodi ama kuivunja rekodi ambayo ilikuwa imewekwa na Ujerumani zamani kidogo. Ujerumani waliweka rekodi hii mwaka 2018, walikutanisha magari chapa Land Rover 632 kwa wakati mmoja. Lakini nyuma yake mwaka 2014 taifa la Ureno pia ndilo ambalo lilikuwa limeweka rekodi hii ya kukutanisha magari takriban 500 na kiasi kwa wakati mmoja, yote yakiwa ni chapa ya Land Rover. Na wakati Ureno anaweka rekodi hii, basi magari zaidi ya asilimia 60 tunafahamishwa kwamba yalikuwa ni Defender, kwa maana kizazi cha Defender kutokea kwenye chapa ya Land Rover. Sasa leo sisi ukitizama picha zetu hizo mtazamaji, unashuhudia chapa Land Rover, lakini vizazi tofauti tofauti ambavyo vimekusanyika hapa kwa ajili ya kushuhudia haya ambayo tunayazungumza. Rekodi ambayo inakwenda kuandikwa leo ni rekodi ya kukutanisha magari chapa Land Rover zaidi ya 1000 kwa wakati mmoja. Yanakutana wapi? Yanakutana Arusha. Arusha kutokea wapi? Tumeanzia safari yetu hii katika maeneo ya King'ori, tutakatiza viunga mbalimbali vya jiji la Arusha na mwisho kabisa kituo chetu cha mwisho kitakuwa ni viwanja vya magereza pale Kisongo. Magari ambayo unayashuhudia mtazamaji ni chapa mbalimbali za Land Rover, vizazi tofauti vya Land Rover ambavyo viko hapa kwa ajili tu ya kusherehesha, lakini kwa ajili ya kuweka rekodi hii ambayo tunatakiwa kuiweka sote kwa pamoja. Safari unaweza kuona mtazamaji huu ambao ulivyo mrefu, lakini pia mkusanyiko wa magari tofauti tofauti ya Land Rover. Na haya yote mtazamaji, basi ni kutimiza tu kile ambacho tumekizungumza, uthibitisho wa Guinness kuwa na magari zaidi ya 1000 chapa Land Rover ambayo yamekusanyika pamoja katika jiji letu hili la Arusha ambalo ni kitovu cha utalii nchini Tanzania. Baadaye mtazamaji, kama ambavyo nimekujuza, utapata fursa pia kuzungumza na baadhi ya washiriki, kwa maana madereva wengine pia ambao si madereva, lakini tuko nao katika Land Rovers hizi kwa ajili ya kuja kusherehekea nasi pia rekodi hii ambayo tumekuwa tukizungumza yapata miezi miwili sasa huko nyuma, ambayo kinara wake lazima tumzungumze, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye kimsingi amani, utulivu ambao tunaushuhudia nchini Tanzania basi umechagizwa naye kwa asilimia kubwa zaidi, ukisapotiwa pia na baadhi ya watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa dini wa Tanzania kwa ujumla na viongozi wengine mbalimbali ambao kimsingi wametushika mkono katika hili kwa asilimia kubwa zaidi. Lakini kinara mwingine ambaye huwezi kuacha kumzungumza ni mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Paul Christian Makonda, ambaye wakati anateuliwa kuja kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha mwezi wa 4 mwaka huu, alikuja na wazo hili akalitambulisha kwetu. Tupo ambao tuliamini, wapo ambao hawakuamini wazo hili, lakini hatimaye sasa kutoka kwenye maneno matupu leo inadhihirika vitendo vya wazi kabisa kwamba wazo ambalo alikuja nalo, maono ambayo alikuja nao Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Arusha, basi hatimaye limekwenda kutokea rasmi na limekuwa vitendo kwa siku ya leo tarehe 12 ya mwezi wa 10 mwaka 2024. Ni wazo gani hilo? Ni wazo la kuivunja rekodi ya Ujerumani, rekodi ambayo aliiweka mwaka 2018, rekodi ambayo inatambulika mpaka sasa na kitabu cha rekodi cha Guinness ya kuwa na magari 632 chapa Land Rover kwa wakati mmoja miaka 6 iliyopita. Ukifanikiwa kuona magari haya kwa ukaribu zaidi, Yamebandikwa nambari kwenye vioo vyake nyuma ama mbele ya magari haya, na unaweza kuona wazi kabisa kwamba ni magari mangapi, nambari zinasoma vipi, na unaweza ukashuhudia kabisa kwamba sasa ni rasmi kile ambacho Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikizungumza siku ya jana wakati anazungumza na waandishi wa habari, basi kweli kinakwenda kutimia kwamba tunayo magari zaidi ya 1000 kwenye paredi hii ambayo unaiona ambayo imeanzia King'ori ikiwa na kilomita zaidi ya 12 kwa ajili ya kuhakikisha tu kwamba rekodi ambayo ilikuwa kuwekwa na Ujerumani mwaka 2018 basi tunakwenda kuivunja leo mwaka 2024 tarehe 12 ya mwezi wa 10, ya kutanisha magari mengi zaidi chapa Land Rover kwa wakati mmoja katika mkoa wetu wa Arusha. Na ambacho kinafanyika sasa, mtazamaji, ni mipangilio tu. Jana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alizungumza kwamba ili Guinness wawe na uhakika kabisa kwamba magari kweli yamezidi 1000 kwa kuyahesabu, basi ziko taratibu, ziko kanuni, ziko sheria ambazo kimsingi wao wamekuwa wakihitaji zaidi mpangilio uweze kutimizwa vile ambavyo wamekuwa wakitamani mpangilio, kwamba magari yatakaa mawili mawili, na katika magari yao mawili mawili basi tutakuwa tunaachana kwa urefu fulani ili kuweza kuruhusu basi wenzetu kutoka kwenye kitabu cha Guinness kuweza kuyahesabu vizuri kabisa na kuweza kuwa na uhakika kwamba haya magari ambayo yapo na ile idadi ambayo inazungumzwa ni kweli yapo ama sivyo. Kwa hiyo ambacho kinafanyika sasa, mtazamaji, ni mpangilio tu ili kuweza kupangana vizuri na kuruhusu basi ratiba ziweze kukaa vile ambavyo inatakiwa zikae, na tunaamini kabisa mara baada ya umbali fulani tu hivi basi huenda tutakuwa tumepangana vizuri na utaweza kushuhudia pia muonekano mzuri zaidi kuliko huu ambao unaushuhudia sasa hivi kwa vile ambavyo gari hizi za Land Rover zaidi ya 1000 ambazo zipo katika viunga hivi vya jiji la Arusha na vile ambavyo tutakuwa tunakwenda kuweka rekodi hii ambayo tunaizungumza kwa sasa hivi, mtazamaji. Magari ni mengi mtazamaji, na bahati nzuri jana juzi wakati wa maandalizi tumeshuhudia idara mbalimbali zikieleza vile ambavyo zimejipanga kuhakikisha kwamba huduma zinazotolewa Arusha kwa wenyeji ambao tunashiriki pamoja kwenye tamasha hili la Land Rover Festival, lakini kadhalika hata kwa wageni, basi zinakuwa imara, zinakuwa bora, zinakuwa nzuri kwa asilimia zaidi ya 100. Kwa hiyo tulizungumza na mganga mkuu wa mkoa wa Arusha, alizungumza vizuri kabisa kwamba wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba huduma za dharura, huduma za matibabu zinapatikana kikamilifu, lakini kadhalika pia tulizungumza na jeshi la polisi mkoani Arusha na wakatueleza pia mengi vile ambavyo wamejipanga kuhakikisha kwamba usalama unakuwa kutosha kabisa katika mkoa wetu wa Arusha kwa kipindi chote cha siku tatu hizi za tamasha la Land Rover Festival. Lakini kadhalika tulizungumza na idara za uhamiaji wakatueleza pia kuhusiana na vile ambavyo wamejipanga kuhudumia wageni mbalimbali ambao wametoka nje ya nchi na idara nyingine mbalimbali ambao wapo serikalini, sekta binafsi pia, na vile ambavyo wamejipanga kuhakikisha tu kwamba wanatoa huduma kikamilifu za malazi, chakula, vinywaji na huduma mbalimbali ambazo zinatakiwa kutolewa hapa kwa wageni kwa kipindi chote cha siku tatu ambazo tutakuwa hapa kwenye tamasha la Land Rover Festival 2024. Kwa hiyo kwa wewe ambaye bado hujafika Arusha, nikufahamishe tu kwamba kila idara imejipanga kamilifu kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri vile ambavyo kinatakiwa kiende, na wageni wote ambao wanafika hapa basi hawatoboreka na huduma mbalimbali ambazo zinakuwa zinapatikana katika jiji letu hili la Arusha. Kwa hiyo ni kuhakikishie tu kwamba tuko live mtazamaji, na tutayashuhudia yote ambayo yatakuwa yanafanyika hapa kwa siku ya leo, kesho na hata kesho kutwa pia kwa ujumla, katika kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri vile ambavyo yanatakiwa yaende. Siku kubwa leo, siku ya kuandikisha rekodi, siku ya kuandikisha kumbukumbu ambayo ni nadra wakati mwingine kuifuta kwa siku za karibuni, lakini siku ya kushuhudia kwa vitendo maono ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, maono aliyokuja nayo Arusha Mheshimiwa Paul Christian Makonda, mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini kadhalika maono ya Tanzania wote kwa pamoja ya kutamani at least wakati fulani tuandikishe rekodi fulani ya dunia tukiwa kwa pamoja. Kwa hiyo ni tukio ambalo si tu kwamba linakwenda kusababisha kuivunja rekodi ya kitabu cha Guinness duniani, lakini kadhalika ni tukio ambalo linatuunganisha kwa mara nyingine tena sote wa Tanzania, sote wana Afrika Mashariki, sote wana Afrika kwa ajili ya kusherehekea Uafrika wetu, kwa ajili ya kusherehekea tamaduni zetu, kwa ajili ya kusherehekea rekodi hii mpya ambayo tunakwenda kuiandika leo tarehe 12 ya mwezi Oktoba mwaka 2024. Ni rekodi gani hiyo? Ni rekodi ya kukutanisha magari chapa ya Land Rover kwa vizazi tofauti tofauti. Magari zaidi ya 1000 yanakutanishwa pamoja hii leo kwenye tamasha hili la Land Rover Festival 2024, tamasha ambalo linafanyika kwa mara ya kwanza katika mkoa wa Arusha, tamasha ambalo linafanyika kwa mara ya kwanza likikutanisha magari chapa Land Rover kwa mara ya kwanza nchini Tanzania, magari mengi kiasi hichi, lakini ni rekodi pia ambayo inakutanisha magari chapa Land Rover kwa mara ya kwanza duniani. Na nalisema hili kwa ujasiri mkubwa zaidi kwa sababu tayari Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda majira ya jana tarehe 11 siku ya Ijumaa saa 7 mchana alitufahamisha wazi kwamba tayari rekodi ambayo ilikuwa imenakiliwa na kitabu cha Guinness imekwisha kuvunjwa, kwa sababu wenzetu Guinness rekodi ambayo wako nayo mpaka hii leo ni rekodi kutoka nchini Ujerumani, ambapo taifa letu hili la Ujerumani lilifanikiwa kukutanisha magari 632 chapa ya Land Rover kwa wakati mmoja mwaka 2018. Lakini leo tunazungumza miaka 6 baadaye, Arusha, Tanzania, chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, chini ya mwenyeji wetu na mratibu na mwasisi wa tamasha hili Mheshimiwa Paul Christian Makonda, basi Arusha kwa siku ya leo kwa mwaka huu 2024 imefanikiwa kukutanisha magari zaidi ya 1000 kwa wakati mmoja chapa Land Rover katika mkoa wetu huu wa Arusha. Msafara huo mtazamaji, kama ambavyo unauona, maparedi ya Land Rover zikiwa ni za vizazi tofauti tofauti, ambao wote wameitika wito wa kuja kushuhudia ama kuja kuandikisha rekodi hii pamoja ya kuona magari chapa Land Rover zaidi ya 1000 kwa wakati mmoja katika mkoa wetu huu wa Arusha. Na kama ndo kwanza unajiunga nasi, nilikufahamisha tu rekodi mbili za nyuma ambazo zilikuwa zimewekwa kabla hii rekodi ya Arusha ambayo inakwenda kuandikishwa kwa siku ya leo. Mwaka 2014 taifa la Ureno ndilo ambalo liliiweka rekodi hii kwa mara ya kwanza ya kukusanisha magari chapa ya Land Rover ya vizazi tofauti tofauti mengi zaidi kwa wakati mmoja. Na wakati huo taifa la Ureno lenyewe lilifanikiwa kukutanisha magari takriban 500 ambayo yalikutanishwa pamoja na wakawa wameandikisha rekodi hiyo ambayo nimekufahamisha mtazamaji. Lakini baadaye miaka 4 taifa la Ujerumani lenyewe kwa mara nyingine tena likaivunja rekodi ya taifa la Ureno. Wenyewe Ujerumani wakati huo ilikuwa ni mwezi Mei, walifanikiwa kukutanisha magari 632 chapa Land Rover kwa wakati mmoja. Leo Tanzania, leo Arusha, leo Afrika Mashariki inakutanisha magari chapa Land Rover, magari yasiyopungua 1000 kwa wakati mmoja. Ni rekodi ambayo kufikia jana majira ya mchana kwa magari ambayo tayari yalikwisha kuandikishwa yalikuwa yamekwisha kuivunja rekodi hiyo ambayo ilikuwa ni ya taifa la Ujerumani. Sasa leo kilichokuwa kimesalia na ambacho mkuu wa mkoa alikizungumza Paul Christian Makonda ni kwamba ni uthibitisho tu kuidhihirishia dunia kwamba kile ambacho tulikuwa tunakizungumza, kile ambacho tulikuwa tunakisema kwa muda mrefu kiasi, basi hiki ndicho ambacho tunakiona kwenye barabara mbalimbali za viunga vya jiji la Arusha. Magari 1000 chapa Land Rover yanakusanyika pamoja kwa ajili ya kuandikisha rekodi hiyo ambayo tumeizungumza kwa kipindi kirefu kiasi, rekodi ambayo ilikuwa ikishikiliwa na taifa la Ujerumani pia kwa miaka zaidi ya 6, rekodi ambayo pia inawezekana sisi baada ya kuiweka hapa katika jiji la Arusha kwa siku ya leo isije kuvunjwa kwa miaka hii ya karibuni, isije kuvunjwa kwa miongo hii ya karibuni, kwa maana kwamba magari zaidi ya 1000 kuweza kukutanishwa tena kwa mara nyingine na taifa lolote lile ama taasisi nyingine yoyote, inawezekana ni tukio ambalo si rahisi kutokea kama ambavyo inaweza kufikiriwa na baadhi ya watu, kama ambavyo wakati ule Mheshimiwa Paul Christian Makonda anatambulisha wazo hili kwetu sisi wa Tanzania na Wanaafrika kwa ujumla na dunia kwa ujumla, inawezekana kabisa. Hakuna mtu ambaye alifikiri kwamba ni kitu ambacho kinawezekana, lakini leo dunia inashuhudia kupitia vyombo mbalimbali vya habari, ulimwengu unadhihirisha kile ambacho kilikuwa kinaonekana kama kisichowezekana, na kwa mara nyingine tena dunia inashuhudia rekodi ya taifa la Ujerumani ikivunjwa na taifa la Tanzania. Ikishuhudia bado ni paredi hili likiwa kwenye viunga mbalimbali vya jiji la Arusha kwa ajili ya kuelekea kule ambapo nilikwisha kukufahamisha tokea mwanzoni. Na kwa wewe ambaye si mwenyeji sana wa jiji la Arusha, nikufahamishe tu hapa kunafahamika kama kambi ya Chupa, ndiko ambapo paredi hili kwa sasa linakatiza, na pembeni mwa barabara idadi ya watu pia bado ni kubwa, kila mmoja akijaribu kuwa sehemu ya kumbukizi hii, historia hii, rekodi hii, lakini kadhalika pia baadhi yao wakionekana wameshika simu zao janja mikononi kwa ajili ya kuchukua baadhi ya matukio, pia kupata sehemu ya kwenda kusimulia pia ndugu jamaa na marafiki ambao hawapo Arusha ama wakubahatika pia kushuhudia tukio hili kwa siku ya leo la uandikishaji wa rekodi kubwa zaidi ya dunia ya kuwa na Land Rover nyingi zaidi kuliko zote ambazo zimewahi kutokea duniani. Na baada ya kutoka kambi ya Chupa, kituo ambacho ama mtaa ambao tutakuwa tunafuata ni mtaa ambao unafahamika kama Nduruma, na baada ya tu kuimaliza Nduruma, basi tutakuwa tunaelekea Mferejini kabla ya kuelekea eneo jingine ama kituo kingine kikubwa kiasi ambacho kinafahamika kama Kwa Mrefu. Na baada ya Kwa Mrefu, mtazamaji, basi tutakuwa tunaelekea eneo jingine ambalo ama kituo kingine ambacho kinaitwa Ngulelo. Na baada ya Ngulelo, kwa ambaye pia sio mkazi sana wa Arusha na uelewe ambacho unakiona kwenye runinga yako, basi baada ya Ngulelo tu tutakuwa tunaingia kwenye mtaa mwingine ama kituo kingine ambacho kinaitwa Kwa Shabani. Na baada ya Kwa Shabani basi ndiko ambapo tutakuwa tunaelekea kwenye kile kituo kikubwa ambacho tulikizungumza mwanzoni kwamba ni kituo cha Philips. Kwa hiyo tutapita pale kwenye mataa ya kuongozea magari ya Philips na kuelekea mbele zaidi kule ambapo nilikujuza mwanzoni, ambapo itakuwa ni mzunguko wa Impala ama Impala Roundabout. Kwa hiyo baada ya wote kuwa tumepaki pale, basi tutakuwa tunaandikisha rekodi nyingine pia kuwa na magari mengi zaidi aina ya Land Rover ambayo yatakuwa yamepaki katika eneo moja. Idadi ya magari yote haikuwahi kutokea kwingine kokote ulimwenguni. Kwa hiyo ni kitu kingine ambacho kimsingi mkoa wa Arusha, nchi ya Tanzania, inakwenda kukiandikisha kwa siku ya leo tarehe 12 ya mwezi Oktoba mwaka 2024. Lakini rekodi nyingine ya tatu ambayo kimsingi Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda aliizungumza ni kwamba kesho tarehe 13 ya mwezi wa 10 basi mkoa wa Arusha utakwenda kuandikisha rekodi nyingine kupitia hifadhi yake ya Arusha kwa kuwa hifadhi pekee ulimwenguni ambayo imefanikiwa kuingiza magari zaidi ya 300 ya aina moja ama ya chapa moja ya Land Rover kwa wakati mmoja. Nenda kote ulimwenguni, hakuna hifadhi yote ya taifa ambayo iliwahi kuingiza magari kwa idadi hiyo ya 300, tena akiwa chapa moja ama akiwa kampuni moja ya Land Rover, kama ambavyo itakuwa kwa siku ya kesho pale ambapo hifadhi ya Arusha National Park itakuwa imeandikisha idadi hiyo ya magari ambayo nimekwisha kukufahamisha mtazamaji. Kwa hiyo hizi ni rekodi tatu ambazo kimsingi na bila shaka yote Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda amesema zinakwenda kuandikishwa na mkoa wa Arusha ndio ambao utakuwa umiliki ama wamiliki wa rekodi hizi ambazo nimekwisha kukufahamisha. Moja tayari tumekwisha kuitimiza, moja nyingine tunakwenda kuitimiza baadaye mchana, lakini nyingine ya tatu pia ni rekodi ambayo tunakwenda kuitimiza kesho kwenye hifadhi yetu ya Arusha National Park. Na ile ambalo unaliona sasa mtazamaji ni paredi lenyewe ambalo linakatiza katika viunga mbalimbali vya mkoa wa Arusha kuwaruhusu wananchi kupata picha za kumbukizi, kuwaruhusu wananchi pia kuweza kushuhudia tukio hili na kuwa sehemu pia rekodi hii, lakini kadhalika pia kuelekea kule kwenye rekodi nyingine ya pili ambayo tunakwenda kuiweka katika viwanja vya magereza Kisongo. Zote hizi ni jitihada za Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda kwa msaada mkubwa pia wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambao wote kwa pamoja walikuwa na wazo wakaamua kulifanyia kazi na hatimaye leo linaonekana kwa vitendo na linakwenda kuitambulisha dunia kwamba kuna mkoa unaitwa Arusha, mkoa wenyewe unapatikana nchini Tanzania na rekodi zake ni hizi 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 ambazo zilifanyika wakati wa Land Rover Festival ambayo ilifanyika kuanzia tarehe 12 ya mwezi wa 10 mwaka 2024 mpaka tarehe 14 ya mwezi Oktoba mwaka 2024.